Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
DC kama DC.
Naona bwana leo kakumbuka hili penzi la Nandy pamoja na Billnass.
Kapu moja wanasema ni kapu moja pendwa sana hapa Tanzania kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao wana skendo nini, yani japokuwa kuachana kukorofishana kupo, skendo za kuachana achana mara nini hivyo wanatani, lakini wanaendelea bado wapo wote, wapo kwenye penzi.
Eh? Wana skendo. Ah, sawa, okay.
Kwa hiyo ni kapu ambayo naweza kusema kwamba ya wasanii, kwa upande wa wasanii Nandy na Billnass ya imedumu sana miaka kadhaa.
Na afu pia imedumu. Kuanzia kipindi kile wameachana wakarudiana tena.
Ikaja ile mara si mara nini mani nini yale manguo yale ya ndani Nandy ikaipita hiyo, Nandy akawa na mtu mwingine tena ikasemekana, lakini hatukuwa na uhakika 100% kwamba alikuwa amemwacha yani
Ah, mnasema mwenyewe kabisa. Na walikuwa wanakaribia kwenda kufunga ndoa.
kufunga ndoa.
Kwa hiyo hainaga tena kama hatuna uhakika.
Kwa hiyo manake Billnass naye hapo. Ndio hivyo, lakini ndo maisha, ndo mapenzi. Wanasema mapenzi ya kweli yanapimwa sometimes kwa vitu kama vile changamoto kama hizo.
Kweli.
Kwa hiyo mwenzako anakufanyia kitu fulani afu bado unasamea unaendelea kufanya kuwa naye, hiyo ndo mapenzi yenyewe.
Nandy hapo manake anamuona Billnass ni shujaa yake.
Anamuona shujaa.
Billnass ni shujaa, ni kwamba licha hivyo lakini bado kumpenda.
Bado aliendelea ndio maana watu wengine wanafikiri mpaka pote wanasema kwamba mbona Billnass alipenda kipunga kwa yule mwanamke. Kwa nini unafanyia hivi mpaka lakini bado
Ndio maana hata wananena wanasema kwamba hivi Billnass sijui kwa Nandy anataka nini? Kamserereko.
kamseleleko, yani anataka tu maisha tu fulani hivi nini, kwa sababu akiwa na shida labda na laki nini milioni anaweza kapewa. Lakini Billnass pia sivyo ana mishe zake, anaingiza hela na ni asiwe na pesa mpaka
Na sasa hivi ana hela. Na juzi hapa mwanangu walipeleka mahela benki sijui.
ya afa kana pia alikuwa anagawa pesa mpaka wakwe zake nini, ana wazazi wake Nandy wanapewa pesa jeuli ya unajua
Na wazazi wake Nandy. Jamaa anaonyesha utajiri. Anataka abadilishiwe jina aitwe baba. Baba kafika nyumbani.
Baba kafika nyumbani, sio zamani kakijana kake kamekuja. Yani kwa kweli mimi basi tu. Ndio hivyo mapenzi yenyewe.
Yeah. Mwijaku bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha akiwa Billnass pamoja na Nandy na kuja na kuandika kwamba hashtag mwaka 2022 mahusiano si kuwa na boyfriend handsome au kuwa na msichana mzuri mrembo, si kutafuta mtu aliyekamilika kwa sababu hakuna aliyekamilika duniani, sio kutafuta mtu aliye tajiri kwa sababu pesa hainunui mapenzi. Mahusiano ni kutafuta mtu ambaye atakuheshimu, atakujali, atakuelewa, atakaye jivunia kuwa na wewe na atakaye kupenda jinsi ulivyo hivyo hivyo, ambaye atakuwa mwaminifu kwako, ambaye anajua kukufariji, yule ambaye atakuvumilia bila kukata tamaa licha mapungufu fulani unayopitia, licha magumu fulani unayopitia. Anasema watu kama hawa ni nadra sana kuwapata siku hizi. Hivyo basi, kama umebahatika kuwa naye, mtunze vizuri, shikamana naye kwa umakini zaidi, uwe mwaminifu na umpende kweli bila ya kumuumiza kihisia au kumlet down.
Sawa.
Kama hauna mahusiano kama hayo, endelea kumwomba Mungu huku ukijitunza vyema. Mungu atakujalia na utapata mtu wa aina hiyo. Umenipata vizuri eh?
Okay, nimempata.
Ya, anasema kwamba Mungu atakusaidia na utapata mtu wa aina hiyo.
Natompa wa aina hiyo.
Akaja hapa anaona akaweka quotation ya mtu anasema, good relationship is knowing someone's weakness and not taking advantage of them, knowing their flaws and accepting who they are. Hashtag ame. Alafu akaweka pale akamtagi Nandy na Billnass. Ask Mwijaku, see you at the top. Kwamba bwana, mapenzi, mahusiano mazuri ni yale ya kufahamu udhaifu wa mwenzako na usimtese kwa kutumia madhaifu.
Usi kwa kutumia madhaifu yake. Kwanza kuwa unamuongelea, kwanza ni kutoa sehemu fulani. Unajua kuna wale unakuta mwanaume labda ulikutana na mwanamke mazingira fulani. Unajua kuna watu lazima tukubali kwamba kuna madada ambao wapo wanaojiuza, lakini kwa hao madada ambao wanajiuza kuna mtu alichukulia mke pale pale mpaka sasa anaishi naye. Kwa hiyo kulingana na uzoefu wake kwanza kuwa unamtukana kwamba wewe mwenyewe ni ukuta unajiuza, kwa hiyo mimi usinizingua.
Nisingekuwa mimi ungekufa na shida.
Yaani mimi ukinizingua na kuacha, sababu wenyewe tabia yako ndio hiyo hiyo tu ya kujiuza, umeshaanza tabia zako. Kumbe unajua sometimes mtu yuko pale lakini ameshachoka, anakuambia ni mimi basi tu, yani kwa sababu sina kazi ya kufanya.
Kuna maisha pia. Namkuta mtu labda ulimtoa kijijini
Kwa sawa.
Maisha magumu, ukaja ukawa unamtesa kwa kutumia hali yake,
Unaweza kwanza kwenu kuna nini? Ni kutoa kwanza kwenu maskini, maisha yenyewe ya ziki, afu unajifanya
au akakupenda kwa dhati alafu kagundua huyu mwanamke amenipenda hawezi kutoka kwangu, ukaanza kumtesa.
unaanza kutumia kuanza kumnyanyasa kwamba we nini huyo, unaweza kutafutia tena wanawake wengine nini, kwa sababu unajua kwamba huyu hapa kanipenda. Lakini kumbuka wanasema chenye mwanzo kina mwisho pia. Kwa hiyo mtu akamfanyia ukahisi kama bwana ananipenda, aweza akachomoa kwangu, alafu mwisho wa siku akasema kwamba okay, kumbe unataka kutumia yani udhaifu wangu ndio unitese. Haiwezekani hicho kitu. Kwa kuwa makini sana na mheshimu mtu anayekupenda pia.
Inaonekana Mwijaku anapendwa sana na yule nanili wake, mke wake.
Nani mwanamke wake? Mwijaku hata kama yeye mambo kwake yako sawa, mambo ya mahusiano, lakini ni mtu fulani ambaye anajitahidi sana kutoa ushauri mambo ya mahusiano, kuelimisha watu hivyo. Jambo zuri sana na jambo la kufurahisha.
Sasa kwamba pointi sana kaka, endelea kuwapa somo wa Tanzania, kwa sababu kwamba tumechoka na hasara zako kila siku, kama tunasoma kurasa za magazeti, posti potea mbali, kwamba posti potea mbali, kwamba posti potea mbele.
Au sasa kwamba wamechoka magazeti marefu.
Sasa kwamba kama umechoka na uko kwenye peji yake unatafuta nini? Kwamba ujui option ya kuunfollow au kublock ilipo. Kwa sababu kwamba sahi kabisa Mwijaku muda mwingine ni mtu muda mwingine ni mtu kweli, lakini akiamua kubobwaja hapa utasema ni chizi. Kwamba bwana Mwijaku akitulia ni mtu.
Anaongea vitu vya maana sana, lakini akiamua kuongea anaongea vitu vingine ambavyo watu hawamuelewi.
Sasa kwamba kama unayajua hayo yote, nini kwa chamba wake wa wenzio? Au wewe umepata fursa hapo? Au wewe umepata fursa hapo?
Okay, anaambiwa alivyokuwa anamuongea mke wa Aristote. Kama unajua yote haya mwanamke kuvumiliana, mara upendo wa kweli nini, kwa nini unaingilia mahusiano ya watu na kuanza kuiongelea?
Sasa kwamba kama unajua yote hayo, kwa nini ulimkashifu mke wa Aristote wewe? Wewe unajua amempendea nini? Hebu peleka na saa zako huko. Ulishajishushaga heshima kitambo cha kwa uropokaji wako kama mtoto, kumbe una elimu nzuri tu. Fyu, mjinga wewe.
Kaa kwa kutulia Mwijaku. Usiongee ongee sana.
Watu wanajua Mwijaku ana elimu nzuri.
Anakuambia ana degree 2 na sasa hivi anataka akaongeze degree ya 3.
Sawa.
Yuko vizuri sana Mwijaku. Amesoma, ni msomi, sema tu ni kwamba huwa anajaribu kuongea baadhi ya vitu, ndio maana anakuta anachengana nini. Na siku hizi ameshazimishwa na Mondi. Siku hizi amuongelei vibaya Diamond, yani siku hizi asiwi ni bosi, yani unaweza kumuongelea vibaya.
Ni bosi wake.
Ameshakuwa tu kama kina Baba Levo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.